Ya mkongojo kwa vipofu. Mashirika hayo yaliwahimiza walemavu wa macho pamoja na wananchi wote kuungana ili kuwasaidia walemavu kuwa kati ya watu wanaotambulika katika jamii.
Kama ilivyo desturi na matarajio ya walemavu wa macho kuadhimisha siku ya mkongojo mweupe kila tarehe 15 ya Oktoba nchini, leo hii msafara wa matembezi ya jamii hiyo iling'oa nanga mapema leo hii kutoka uga wa Nyayo ambako hafla hii ilikuwa imepangwa kuanza hadi afisi kuu za shirika la wasioona hapa jijini Nairobi. Katika hafla hii, shirika hilo liliwaelimisha walemavu wa macho pamoja na wananchi kwa ujumla kuhusu ulemavu wa macho na umuhimu wa mikongojo meupe kwa vipofu. Akizungumza katika hafla hiyo, mwakilishi wa walemavu Bwana Isaac Mwaura alisema kuwa mikongojo hiyo meupe imeundwa na teknolojia ya kisasa.
It's an opportunity to create awareness on the use of white cane and the mobility. We call it orientation and mobility of visually impaired people, usually blind persons. It's a very important tool that represents the blind, symbolically. And it is a symbol of independent living, so that a person who is visually impaired doesn't have to depend on others as much to move around.
Shirika la wasioona sasa linalitaka serikali kutoa ruzuku ya kila mwaka. Malo na Lando, Look Up TV.